Oh baby please, rudi nyumbani, peke yangu ninaona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Okay. Na kumbuka katika moja ya interview ambazo tumeweza kuzifanya uliwahi kuzungumza kwamba wewe ndio ulikuwa kipenzi cha Maalim Seif, na kadri ya muda tunavyozidi kwenda tunaona haya matukio ambayo yanaendelea sasa hivi. Amehama yule naibu meya na sasa hivi Julius Mtatiro tayari anajiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa nataka nikupe nafasi ya kuweza kumshauri chochote, kumwambia chochote Maalim Seif kwa time yako.
Maalim anajua ukweli ambao mimi ninao, lakini tunapishana kwenye misimamo. Mimi tatizo langu ni moja tu. Huwezi kunishibisha msimamo unaotaka wewe. Kama haupo kwenye ukweli sikuungi mkono, hata kama nilikuwa na kuheshimu vipi. Yapo mambo ya ndani hapa yalitokea tokea huko nyuma, yeye Maalim anajua. Na hao kina Mtatiro waliohama kina nani walipata kuniweka kitimoto hapa, wakati mimi naunga mkono fikra za Wazanzibari kuwa tuna muungano mbovu na muungano unapaswa kutazamwa upya. Mimi nilikuwa upande wa Wazanzibari kwamba kwa muungano tuliokuwa nao unawapa tabu, tuwaache Wazanzibari waamue aina ya muungano wanaohitaji. Hilo lilikuwa baya sana, likaletwa upande huu wa bara, ikaonekana mimi ni kafu nayeunga mkono mambo yanayotakiwa na Wazanzibari. By that time haikunipa tabu kwa sababu nilikuwa nahisi na mpaka leo nahisi muungano huu una matatizo, unapaswa kurekebishwa. Haikunipa shida. Maalim anajua hilo. Tulipoingia kwenye hili, Maalim hawa waliomzunguka ambao wanaondoka wamemdanganya. Mimi naambia Maalim hawa wanakudanganya, wanachokueleza sio ukweli, kwa sababu mimi siamini katika Chadema. Chadema ni watu nawaona ambao hawana vision, wao ni wanaharakati. Siasa kuna tofauti kubwa na upeo mkubwa wa kuyatazama mambo. Mwanaharakati anakurupuka tu na hisia na hamasa za watu, ya my emotion anakwenda. Sasa mimi siwezi kuwa hivyo. Kwa Maalim anayo nafasi, watu wanamuunga mkono, anayo bezi upande wa Zanzibar, ajitafakari. Waliomzunguka waliokuwa wakimshauri wote ndio hao wanaondoka. Hawa wa bara walikuwa wanawategemea na wataondoka zaidi, kwa sababu uwezo wa kusimamia kila wanachokiamini ni mdogo. Wamesimamia zaidi matumbo yao kuliko ukweli wa chama cha wananchi CUF.
Kuna utofauti wowote kati ya CUF ile ambapo Maalim Seif alikuwa ndani ya chama na sasa hivi ambapo yupo ndani ya chama, kama hivi mnazungumza kwamba halipoti katika ofisi, na sasa hivi nyinyi ndio mnaonekana kwamba mpo mbele kwa ajili ya kutetea chama cha wananchi CUF? Utofauti ni upi kati ya CUF ile ambapo Maalim alikuwepo pamoja na CUF ambayo ilikuwa haina tatizo la aina yote na hii CUF ya sasa hivi?
Tofauti kubwa tu, hata wao wanaiona, sio sisi tu. Chama hiki misingi yake, uimara wake huko nyuma ulikuwa ni mshikamano wa viongozi wetu watatu: mshikamano wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu wake. Achana na level ya unaibu. Hawa watu watatu mshikamano wao ulikuwa unakifanya chama hiki kiwe untouchable, kwamba huwezi ukakigusa kwa kukivuruga. Na hivi sasa kwa kuwa tofauti, kila upande unavurugwa kwa namna yake. Upande wa Maalim unavurugwa kwa namna yake, upande wa profesa unavurugwa kwa namna yake, kwa sababu watu katika hiyo vita ya watu wawili hao, watu wengine wanakaa katikati kutazama. Nitakupa mfano. Hivi sasa hakuna mashirikiano ya pamoja kutetea jambo linalotokea Zanzibar wala kutetea jambo baya linalotokea bara. Mashirikiano hayo ukiyaona, CUF Zanzibar watafanya na Chadema, bara watafanya peke yao. Na kwa bahati mbaya hata hivyo vyama vidogo vidogo hivyo vinaamini hao ambao waliwahi kusema kwamba ukitaka siasa za ulaghai nenda Ukawa, hivi sasa nao wanaenda Ukawa huko huko na wamesahau kwamba waliwahi kushambuliwa, waliwahi kuzushiwa mambo mengi, yote hayo wameyasahau. Sisi tunaamini katika itikadi za vyama. Itikadi ya Chadema inatofautiana na itikadi ya chama cha wananchi CUF. Hatuwezi kwenda pamoja, tuna misimamo tofauti. Kwa hiyo utofauti upo. CUF ile ya zamani na CUF ya sasa ni vitu tofauti.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa Kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii, na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.